Kwa hiyo hii inawezekana kabisa kabisa, anatakiwa achangie, anatakiwa achangie angalau kidogo fulani.
Kwa hiyo kumbe hapa bwana, hata mama wa vitumbua yule anatakiwa achangie. Kuna rafiki zangu wanakuambia usiolewe na mchumi, ndugu yangu, niko na Mr. Mbilinyi hapa hadi mama wa vitumbua.
Anatakiwa kuchangia ndogo tu, ndogo tu.
Lakini kodi yake inaweza ikawa labda ndogo, ni kama vile sokoni unapolipia, naona wanalipia 500 ushuru.
Ushuru ule 500 ushuru ule unaweza ukaiona ndogo hiyo, hebu zidisha kwa mwezi mzima, 500 kwa 30 mara 30 unapata hapa hey,
Ikiwa wafanyabiashara wako 100,000 tuchukulie.
100,000. Na ndio wako wengi hao kwenye masoko.
Okay.
Kwa hiyo unakuta pale kama tukiikusanya hiyo pesa vizuri kwa uaminifu na ikaenda kwenye mfuko wa serikali, hiyo pesa ni nyingi.
Na tutavuka lengo.
Tunavuka, tunavuka hapa tulipo bado sana.
Aha, ndo maana mi nikasema TRA ni trilioni 34, afu zingine kama nani trilioni 17 hivi ndo zinatoka kwenye vyanzo vingine, afu trilioni 1 ndo misaada ya nje.
Misaada ya nje.
Kupungua kwa sisi kutegemea nje kwenye bajeti kutatuwezesha vipi kufikia uchumi wa kati uliokamilika wa juu?
Kimsingi ukiangalia ni kwamba nchi zetu tuna rasilimali nyingi, hatujaweza sana kuzitumia hizi rasilimali.